Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na bado tuko katika markazi ya Aisha, markazi inayosimamiwa na Dr. Khair katika maeneo ya Malindi katika kijiji cha Mjanaheri, na tunaona hapa tuko na Maulana Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim, namuona pia yeye ndiye aliokuwa yani msimamizi katika hafla kama hii ya zawaji. Labda watatuambia nini kuhusu msimamo wa Dr. Khair wa kuweza kuasis markazi kama hii? Pamoja na kwa leo tumekuja kwa jambo la kuozesha watoto wake wawili, lakini hatuwezi kulisahau jambo la kheri kama hili, markazi kubwa ya kuweza kuwalelea mayatima na si kuwalelea tu, yani kuwavisha nguo na chakula, bali pia kuwapa tarbia na kuwahifadhisha Qur'ani. Maoni yako ni yapi juu ya hili?
Naam, ni juhud mubarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niseme ni juhud mubarak za Dr. Abdallah Khair, na tumeona natija ya, tumefurahishwa na tulioona hapa, fikra na vile inavyotekelezwa. Sote tunajua umuhimu wa kulea mayatima. Mtume wetu alikuwa yatima na akaahidi atakokuwa na kuangalia mayatima atakuwa naye peponi karibu sana. Kwa hivyo ni jambo la kheri. Alafu tunajua katika Surat An-Nisa Mtume alitahadharisha jinsi ya umuhimu wa kulea mayatima, ubaya wa kula mali yao na jinsi ya kuwatunga, kuangalia vizuri mali yao na kuweza kuyakuza. Tumekuwa na tatizo hapa Kenya, wanavyolelewa mayatima wanalelewa kiholela bila nidhamu. Hakika mayatima yenyewe Kiislamu wanafaa kuwa nyumbani, hawafai kuwa katika sijui orphanage. Lakini tumeona mayatima wengi Waislamu wanakuwa katika orphanages ambazo si za Kiislamu, ambazo zinawapelekea watoto kutoka katika dini yetu, katika dini yao, na hiyo ni masulia kwetu sisi. Ndio kama hatuwezi kuwachukua nyumbani kama inavyotakiwa katika Uislamu, katika nyumba ambayo itakuwa na yatima ndani yake, basi ni nyumba ambayo ina rahma. Akalelewa nyumba pamoja na watoto wako wako pale mayatima, hiyo ndio hali bora kabisa, ile nyumba inakuwa na rehma kabisa. Lakini hii ni hali ya dharura, ili watoto wasiende katika kutolewa katika dini yao kwa sababu tu ya kuingia katika orphanages ambazo si za Kiislamu. Kwa hiyo ni juhud mubarak. Alafu hapa wanawezeshwa kuhifadhi Quran, kujitegemea katika hali ya ukulima na kusoma pia elimu za kileo, sio tu wale kwamba wanasomeshwa tu tahfidh alafu akisha kumaliza ajue atafanya nini. Quran toba ni kitu cha muhimu, lakini vile vile kuweza kuchangia tena katika mambo mengi katika hii nchi, kusomesha, kwa mechanic, kwa nini. Wanaanzishwa hapa na nidhamu ya serikali ya CBC ili waweze kuendelea na masomo yao yale mengine. Quran iwe ni silaha yao ya kuweza kuishi tu vizuri na vile vile kuweza kutumia katika kazi yoyote ambayo nyingine anaweza kuifanya. Na hiyo ni nidhamu bora ambayo imefanywa hapa, ambayo tumeona vile vile hapa, lillahi alhamd, madaktari wengi sana Waislamu. Tunafurahia kwamba Dr. Khatib, madaktari wenzake, wanafunzi wake sasa ni madaktari. Tunao uwezo wa kuweza kutoa madaktari wengi nchini Kenya ambao wanaweza kuzalisha na kuendesha vituo kama hivi ambavyo athari yake itaonekana katika mustakabali utakaokuja katika nchi yetu inshallah.
Tukitoka katika markazi tukija katika ofisi yako, tukiingia tunaona kwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameanza kuitikia yani matakwa yako na maombi yako ya kuwaleta watu pamoja, Waislamu pamoja, na tunaona alhamdulillah kwa katika mwezi wa mwandamo wa kutoka kwa Ramadhani tuliweza yani kufungua kwa pamoja. Labda mwito wako kwa wale ambao kwamba mpaka sasa bado hawajaamini au hawajalikubali jambo kama hili, utawaambia nini?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.